Hatuna maji na hatuna waste system management. Tunajua serikali ya juu iko na uwezo, iko na nguvu, na sana sana wewe ni rais ambaye unapenda watu wako na hutatuacha hapa nyuma Kehancha, hautawacha municipality ya Migori nyuma, municipality ya Awendo na ya Rongo. Mimi ya mwisho naomba rais, unajua huku wengine wanaona ati ni mbali. Ukipata nafasi ya kuleta ma industries au vijana unawaona wote, au vijana wako na vyeti vya kusoma, au vijana wanahitaji ajira. Kwa hivyo hii eneo tunaomba sana wapate ajira. Na ya mwisho kabisa, unaona hao vijana wakisema wanataka county, wanataka nini? Wanataka nini? Kama kuna kaunti hata moja itaongezwa iwe hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kuria oye! Vijana oye! Vijana tialala! Vijana tibim! Mimi nashukuru kwa niaba ya vijana, Your Excellency, kwa kututembelea hapa na kuja kuona shida ambayo vijana wako nayo hapa na kuanzisha miradi mizuri mizuri hapa. Mimi niko na jambo mbili peke yake kusema leo, Your Excellency. Namba moja, hii mambo ya county vijana wameongelea hapa ndiyo mradi mkubwa ambao utawaletea vijana maendeleo ya kuwapatia kazi wote. Na ya pili, Your Excellency, hapa penye tuko hapa Kehancha, Mungu alitubariki tukapata gold hapa nyuma. Na hiyo gold yetu, Your Excellency, hiyo gold yetu tunanyanyasa na watu wa kutoka nje. Tunaomba kwamba utusaidie ili hii gold ambayo inanyanyaswa hapa nje, watu wetu hapa wapate bei mzuri na wasisimamishwe na serikali ya juu. Asante sana Rais.
Haya, niko na mama wetu wa kaunti. Mama kaunti awasalimie, alafu mbunge wetu atawasalimia.
Wakuria oye! Wakuria oye! Mtukufu Rais, hiyo furugu umeona kidogo, Wakuria wanakupenda, wanataka wafike karibu, wakakatazwa. Hiyo tu, hakuna shida ingine hapa Kuria, si ni kweli? Wakuria sisi ni wapenda amani na hatupendi fujo siku yoyote. Kwa hivyo watu wa press, msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa, wanataka wakusalamie na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono. Ya mwisho, sisi kama wana wa Migori hapa, hawa watu walikupigia kura kupita kwa UDA na nusu wakapigia baba kutoka kwa ODM. Sasa hapa, mtukufu Rais, watu wa UDA wako na presidency na watu wa ODM wako na president. Si tuko wote ndani ya serikali? Kwa hivyo kama Wakuria tumekuomba utusaidie tupate hiyo kaunti, na ninajua utashughulikia pale utafika, na sisi tutasukuma. Ya mwisho kabisa, sisi kama youths wa Migori County na wamama tunaambia wale wazee, umri yenu ya kukaa nyumbani umefika. Wacha kutuambia turudi barabarani. Sisi haturudi barabarani kamwe. Sisi tuliandamana na baba akasema tushikane mikono, na sisi Bwana Rais, baba akisema hiyo ndio kanisa yetu, hapo ndio tunapeleka sadaka yetu na maombi yetu, na tuko nyuma yako. Na ule anataka maandamano achukue watoto wake atoe kwa county government ya Siaya aende andamane na wao kwake. Mungu awabariki.
Haya, wapi makofi ya mbunge wetu Bwana Toby awasalimie.
Haya, hebu tuone mikono ya rais. Hebu tuone wale wanasalimia rais. Rais, karibu sana, na tunasema kwamba rais, sisi tunashukuru kwa sababu umetuletea manyumba hapa, na pia tunataka barabara ambayo unatujengea. Rais, karibu sana. Tuna mambo mengi hapa Kehancha na tuko na market yetu pale Kehancha town ambayo tunakuomba tena ukirudi ukuje ulaunch huko. Rais, sisi tunaomba sana ile maji ya Kehancha utushughulikie na barabara ile ambayo imekwama, na tuko na barabara kutoka Tarang'anya inashuka huko Ikerege na hiyo huko chini. Asanti sana rais.
Mbunge wetu wa Kuria East, mpigeni makofi.
Oye! Wakuria oye! Mukire kirante ebyo mosachono iching'ana. Mukire. Turaigwera na bantu baitu. Mukire ntebyo mosachono iching'ana. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana sisi Kuria hapa. Na safari yetu na wewe imeanza mbali, wewe unajua. Tangia mwaka 2012 ulipoanza kutembea na sisi, tumekuwa na wewe, na mambo yoyote ambaye yana maana hapa Kuria ni kwa sababu yako. Huo ndio ukweli ukiwa makamu wa rais. Sasa umekuwa rais, umepiga jeki, umeanza sasa kuyafanya makuu hata zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, Kehancha hii ndio headquarter ya Wakuria. Hapa Kehancha hapa ndio tulipata division ya kwanza wakati wa mkoloni. Hapa Kehancha hapa tukapata constituency ya kwanza. Hapa Kehancha hapa tukapata district ya Kuria hapa. Na kwa madhabahu haya haya tukapata constituency district ya pili Kuria East, na tukapata constituency ya pili Kuria East, na hatimaye tukapata zikawa sub county 4. Tunakushukuru sana. Marais wengi wamesimama na sisi wakatujenga. Mheshimiwa Rais, hapa vile vile ndio nyumbani kwa marehemu Machage daktari ambaye aliaga akiwa ambassador Nigeria. Mheshimiwa Rais, ulituahidi kwamba utatupatia nafasi hiyo tena kwa sababu sisi ni wachache. Uchache wetu huu ndio unaotusababishia matatizo mengi ambayo yametuzingira. Na kuomba Mheshimiwa Rais, kama ulivyotamka tukiwa Mabera, ukatupatia majukumu mimi na Mheshimiwa Robi kwamba tukuletee mama ambaye amesoma, ambaye utampatia sehemu ya kufanya kazi kama ambassador. Tukakuletea Rebecca Gati Maroa na yuko hapa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tuliza hawa watu wetu, kwa sababu ukitoa ahadi wanangoja inakuwa imengoja sana. Tunakuomba tena Mheshimiwa Rais, naomba mnisikilize, Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Mheshimiwa Rais, tuko na Kuria hapa, hatuna vice chancellor hata mmoja. Tuko na kijana wetu hapa anaitwa Mwita Nyamohanga, Profesa Mwita Nyamohanga. Huyu bwana wewe ulimpatia kazi akaenda kuact Machakos University. Akaenda akastabilize ile university ilikuwa inaanguka. Baadaye akatolewa, mwingine akaja akachukua ofisi. Tena ukamtuma pale Multimedia University, ilikuwa inaye vile vile inaporomoka. Huyu bwana akaenda akastabilize in an acting capacity. Akastabilize, baadaye akaondolewa, mwingine akawekwa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima yako na upendo wako, ulimtuma kwenda Kaimosi University kurekebisha pale shida. Mheshimiwa Rais, tupatie huyu bwana sasa settle kama Vice Chancellor kabisa, awe Mkuria wa kwanza kuwa Vice Chancellor. Mheshimiwa Rais, nikimalizia kwa watoto wetu, nikushukuru kwa sababu umeshika mtoto wetu mmoja anaitwa Joel Mwita, ukampa kazi pale katika ofisi yako. Tumekuomba kwamba huyu kijana ako na miaka 32. Juzi amependeza sana katika interview fulani, amefanya vizuri sana. Nikuombe kwa heshima Mheshimiwa Rais, juzi umeweka Gen Z waziri, juzi hiyo nyingine umeweka Gen Z Vice Chancellor. Na kuomba Mheshimiwa Rais, tupatie commissioner kijana. Huyu kijana akipata hiyo, umekuza talanta ya Wakuria kwa uongozi. Mimi sitaki kwenda zaidi ya hapo. Nataka kumalizia kwa kusema hivi. Wakati ambapo tunaenda safari ya kaunti, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tunakuja kwako kwa sababu ya kuongezewa constituency zingine.
Ili tuweze kusawazisha wakati tukiwa katika safari ya kwenda kupata county. Asanteni kwa kunisikiliza. Mokorebuya na abantu abeya more no kwa bena benyu.
Kabisa nataka kukushukuru kwa niaba ya umati huu wamefika hapa, Your Excellency, kwa sababu ilikuwa ni kilio chao cha kitambo kwamba haujawahi kuja kuwasalimia kama ukikuwa President of the Republic of Kenya. Najua viongozi wenzangu wameweza kukuomba matarajio ya hao wananchi wa Kuria, hasa pia na hao wananchi wa Kehancha. Your Excellency, umelandi katika uwanja wa stadium huko ambayo Mheshimiwa Machage alianzisha wakati alitoka kuongozi ikasimama. Your Excellency, tunakuomba wakati unapoweka hapa affordable housing, tafadhali tuinulie hiyo uwanja, hao watoto wakikuwa hapa anajenga. Your Excellency, hii hospitali iko hapa karibu ya Kehancha. Tutakuwa na watu hapa zaidi ya 180,000 households. Hii hospitali, Your Excellency, iko chini sana. Your Excellency, tunakuomba kwamba kufikia affordable housing uweze kuinua ikuwe level 4 kamili kama level 4 zingine ambazo zinaendelea. Ya mwisho, Your Excellency, hii eneo katika Kehancha sub county ni eneo kubwa sana. Kwa heshima ya hao watu tunakuomba PS wa Interior ako hapa. Hii eneo ni kubwa sana, tunakuomba liweze kugawa ikiwa Kehancha sub county na tuwe Isibania sub county, ili hao watu waweze kupata kazi kwa. Asante sana, Your Excellency. Thank you very much.
Niko hapa na leader wetu wa minority kule bunge, Mheshimiwa Junet, mpigeni makofi. Niko hapa na waziri wangu wa mambo ya stima,
Huyu Opiyo Wandayi, waziri wa mambo ya stima.
Rudi hapa kufanya kazi ya kueneza stima katika hii Kuria West na Kuria East kwa jumla, na hiyo ndio kazi Mheshimiwa Rais umetupatia ili wananchi wote wajisikie wako ndani ya serikali na maendeleo yaende kwa kila kijiji. Asanteni sana.
Niko hapa na waziri wangu pia wa finance, Mheshimiwa John Mbadi awasalimie.
Kuria oye! Mimi kazi nimepewa, Mheshimiwa Rais akishasema tunajenga hii, kazi yangu ni kuweka pesa. Kwa hivyo yote amesema nitaweka pesa. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na Bwana Motari, PS wetu wa mambo ya Correctional Services, mpigeni makofi. Niko na PS huyu muungwana wa health, huyu ndio mtu ya SHA, mpigeni makofi. Huyu Mheshimiwa Masara, mbunge wetu wa kutoka hapa Suna West, mpigeni makofi. Huyu ni PS Omolo ambaye ni wa Interior.
Bwana Nyamita, huyu ndugu yangu Odhiambo, mbunge wa kutoka kule Siaya. Huyu ndugu yangu wa kutoka Nyatike, mpigeni makofi. Na sisi wote ni timu moja. Kuria tumekubaliana jameni?